Oh yes, bana, kutokea Mabeo Complex tumekuwa blessed na moja kati ya washikaji au mabrother ambao wamefanya vitu vikubwa sana, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, hasa kwenye content ambazo zinawahusu wanafunzi kutoka vyuoni. Namzungumzia KIREDIO, yuko hapa Dodoma. Of course kuna mawili matatu ambayo tunaenda kuzungumza naye. Hii hapa ni A Digital TZ. Bana brother, mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Hongera kwanza kwa kile ambacho umekifanya kwenye stage.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nataka kwanza nifahamu outfit yako, nani ambaye amekudesign siku ya leo?
Ukuja amenidesign suti bega, huku chini haja design suti bega lakini alininunulia suti bega.
Okay. Yeah.
Hii ilinunuliwa Zanzibar. Kwa hapa nimevaa nguo mbili, official na kawaida. Kama ni kiongozi unaongea na mimi kuanzia hapa kuja juu.
Yeah.
Wewe unaweza kuongea na mimi kokote.
Anyway, hii bei gani na hii?
Hii suti nilipewa.
Yeah.
Suti nilipewa na suti bega, hii hapa tulinunua 15,000.
Okay.
So unaona vitu virahisi. Yaani sina gharama.
Kwa hiyo juu mpaka chini shilingi 15,000.
Jumba hivi viatu hivi 40,000, socks ni 10,000, 50,000. Kisha 15,000, 65. Baraka show 10,000, 75,000 nimemaliza.
Anyway, cha kwanza kabisa ambacho natamani kufahamu kutokea kwako, nataka tu share experience ya kile ambacho umekiona humo ndani. Umepanda kwenye jukwaa, uli expect kile ambacho umekifanya na mapokezi kwa wale ambao walikuwa wanakutazama, ndo kile ambacho ulitegemea kukiona?
Kiukweli mimi nikwambie tu nilikuwa siko kwenye ratiba ya kupanda leo.
Okay.
Ila tu nikasema jamani, hata kama watu jamani wanafunzi wa vyuo si nikawasalimie tu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimefurahi kuwaona watu, sikutegemea kama watu wangejaa. Sio, unaelewa?
Yeah.
Show za fashion zimekuwa ni show fulani hivi ambazo watu hawaendi sana. Alafu ukiangalia tumefanya Dodoma. Unajua pia watu, kwani mfanye show Dodoma? Kwani msingefanya hata Arusha mkifanya Dar es Salaam? Kwani mmeenda Dodoma? Kwa hiyo kiukweli kutoka pia na nature ya mkoa na nature ya event.
Yeah.
Kila mtu, kila mwandaaji hadi Eva kuna wengine anasema haamini kama watu wameitika. Kwa hiyo kila mtu amekuwa surprised.
KIREDIO tumeona ameanza kufahamika kwenye upande wa zile content ambazo ulikuwa ukizifanya, lakini sasa hivi tumeona umejiattach zaidi pia na wasanii au washikaji ambao wanafanya comedy. Ni una plan ya wewe pia kuingia kwenye comedy moja kwa moja na ukaachana na zile content ambazo umekuwa ukizipiga na zimekutambulisha mjini?
Mimi nimeanza content 2019 kama comedian. Mimi nimeperform kwenye jukwaa la Cheka Tu 2020, 2021. Kabla comedians wengine ambao unawafahamu hawajaja. Na tulikuwa tunafanya vizuri, tulikuwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo mimi ni comedian, ma comedians wote unaona niko nao karibu. Ni kwa sababu wamenikuta kwenye industry kwamba KIREDIO mwanetu, KIREDIO mwanetu. Kwa hiyo mimi ni comedian ambaye sasa kwenye maisha unaona kabisa, ndio kwenye comedy mbona sipati hela.
Okay.
Alafu kama mbona nimegusa huko, afu kama hela zimekubali, unajua zile, hebu ngoja nipige hapa.
Yeah.
Kwa hiyo si ni comedians lakini tumejipata hela zinatupa upande mwingine, tunafanya vitu vyote. Unaona kuna comedians wakina Eliud, yani tunajuana kwa sababu wameniona, wamenikuta Cheka Tu.
Anyway, makomedi ni wengi sana. Natamani unitajie comedy wako mmoja ambaye unasema kabisa kwamba kwa sasa comedy mkali Tanzania ni huyu.
Kwa sasa ndugu yangu wakali wako wengi.
Mmoja tu, mmoja tu. Yaani
Basi kama ni mmoja amenipa nafasi mmoja, mimi naomba tu nimpe maua yangu brother Leonardo.
yeah, Leonardo. Kwa nini Leonardo?
Hatari sana.
Au kwa sababu ni mkali wa masa na vitu kama vile pale?
Mimi siongelei ukali wa Mathe, mimi naongelea mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye industry. Leonardo ana kitu ambacho comedians wengi sana wanakosa. Yuko vizuri kwenye stage, yuko vizuri kwenye hizi clips, skits.
Yeah.
Kwa anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, anafanya vizuri kwenye stage. Best. Yaani ukiwa hivyo wewe ni best.
Anyway, cha mwisho ni kuache pia uweze kuendelea na vitu vingine. Content ambazo umekuwa ukizifanya ni content ambazo zimekuwa zikiharibu pia mahusiano ya watu wengi. Wewe huje kukaa ukaona kwamba hizi content labda kwa namna moja ama nyingine sasa nikaletea noma kutokana na kile ambacho umekuwa ukikifanya, kwa sababu watu wanaachwa brother, yani unajua zile.
Ongea kwa uchungu.
Yeah, watu wanaachwa.
Unaongea kwa uchungu.
No, kawaida na represent washikaji zangu kwa sababu tumeona ni inatouch kwa maisha ya vijana wengi ambao tunakuwa tumefollow and then unatusanua kwamba oya.
Okay. Sasa kama yani unajua, ngoja sija kuelewa kitu kimoja.
Yeah.
Vijana wana hasa kuwa na wanawake wengi au?
No.
Alafu ndo mnaona hizo ni hasa kwamba mimi nimeaso kuwa na wanawake ila afu mmoja mwenye nimeshindwa kutaja, yani ana aso wapi yani?
Yeah. Yeah. Vijana of course, vijana wana mambo mengi naweza nikasema.
Basi kama aso hiyo ndo naiongelea, mimi niko vizuri sana, ninafurahi watu wakiachana.
Yeah.
Kwa sababu umeshindwa kumtaja mpenzi wako maisha.
Yeah.
Kiredio?
Koma ça va. Koma ça va. Aya ça va.
Chini kawaida. Viongozi, ukitaka kuongea na mimi naweza mkatumia kuanzia hapa kuja juu. Wanawake, tumieni popote palipobaki. Mko vizuri? Nimefurahi sana kuwaona. Japo mmepoa jamani. Unajua wakati navaa msuli wakawa wananiambia wewe vaa msuli tu. Unaweza kuona umekutaiti vizuri ukaenda mbele za watu ukakuaibisha. Yaani kama sasa hivi msuli hapa tu umekaa unasema ameenda kwa watu. Oya fundo jinyooshe mwanangu. Fundo nikifanya tu hivyo muondoka. Nimefurahi kuwaona. Kesho nitazurura Dodoma vizuri sana. Na nataka nikatembee kwa watu wenye nyumba. Nataka nione nyumba za kupanga Dodoma zinaonekanaje. Unajua nyumba za kupanga da usijichanganye ukamsikiliza dalali. Mimi nishakukaa sehemu inaitwa Mwananyamala. Mwananyamala unapelekwa siku nzuri tu, unaenda dalali, nataka nyumba yenye geti. Anakwambia sawa. Unaenda kwenye nyumba, unakuta nyumba ina geti vizuri, pamefungwa. Ikifika weekend unaweza kugundua kumbe lile eneo la ndani ya geti mwenye nyumba anatumia kuonyesha mpira. Wanaume kama unavyojua, weekend wanaume ndio mpo available. Watoto weekend wako available. Ila kwenye ile nyumba kuna mechi zinachezwa. Kwa hiyo kwenye ile nyumba huwezi kuleta mwanamke mpaka uingie na score. Uangalie, je, kuna mechi? Kama kuna mechi wewe huwezi kuwa na mechi. Hiyo sio shida. Wanaume tunatumia akili nyingi kwamba nitaambia mtoto mechi inaanza saa ngapi? Mechi inaanza saa 10. Nitaambia mtoto aje saa 8. Basi saa 8 mtoto kweli amekuja, umeingia ndani. Unajua wewe naambia kweli, hakuna raha kama kufanya mapenzi huko nje watu wanashangilia. Unaweza kama wanakushangilia wewe. Na kuna muda Baraka Mpenja anakuwa kama anatangazi mechi, anakuwa kama anawaona nyie. Nyie mko ndani, mechi ya Simba na Yanga inaanza. Na mpenzi mtazamaji wa dabi ya Kariakoo, kama unakuwa na masimu wetu wawili wanatazamana kwa hamu kabisa. Basi na shaka mara ya mwisho alikutana mwaka jana Desemba. Na mpira unaanza pale kwa kasi kabisa, mashambulizi yanaenda Aziz Ki anapambana